Ningependa kutuma shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, shukrani zangu zingine kwa Rais Ruto, shukrani zangu zingine kwa Mheshimiwa, na nataka mrudie, Raila. Bwana Gavana, nikikupigia simu next time uchukue, manake wewe ni wetu. Na Bwana Deputy Governor, Orium na msiano wetu, ulimsiani wewe unipigia simu kila wakati na unaalikwa kwangu, na hiyo nyumba yangu gavana ndiye atafungua, manake huko ni kwao. Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Barasa, mtoto wetu kutoka Mumias. Tutakupatia mkono wetu na mimi nitakuunga mkono kama utanyoroka, na kama utanyoroka utakuwa one term governor. Na yeye ni mtoto wangu, manake namwambia kama ndugu yake mkubwa. Mimi ukiniona hapa nimesimama kuwa rais wa nchi hii, na nilikuwa namba 3, na kura zangu mnajua mahali zilienda. I had 2.8 million votes, but at the end of the day I got what God wanted me to do. Nitakaa na Kakamega County, manake hapa ndio kwetu, na misaada yoyote. Mheshimiwa Salasya, wewe ni mtoto mdogo sana, babako alikuwa mwalimu wangu, na hizi akili niko nazo zingine zilitoka kwa baba yako, na ndio uliponialika leo nilisema lazima nije, maanake kuna wale ambao hawawezi kunialika hapa, lazima nialikwe na mtoto mdogo. Shame on you. Wakenya.
Kwanza ningependa kumkosoa His Excellency Wajackoyah kwa kusema Barasa atakuwa one term. Sisi kama Kakamega County tumetoka uchaguzi na saa hii hatutaki maneno ya siasa. Tunataka tuingie uwanjani tufanye maendeleo, tukamilishe yale yenye tuliagiza wananchi. Bwana Wajackoyah, siasa ni 2027. Na mimi experienced politician, nimekuwa mjumbe 2 terms kule Lugari, mimi nikiwa nyuma ya Barasa na kuhakikishia Bwana Wajackoyah, we shall deliver and 2027 utakuwa na kazi rahisi. Pia ningependa kushukuru gavana wetu Barasa na Bwana Wajackoyah, hii haujui vile tumekuwa kule Mombasa tukishachaguliwa, gavana wetu huyu Barasa has been elected as the chairman of the Finance Committee of the Council of Governors. And that is a good beginning, a good start. It demonstrates Barasa will deliver. Sisi kama viongozi kutoka hii county ni kumshikilia kijana wetu Barasa ili to deliver on our mandate.